Jamal Islam TV, television ya Kiislamu. Watukufu wa Islam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah na kutaka sala na amani zimwendee mbora wa umma Mtume Muhammad. Hapa tuko katika uwanja wa Melchior Ndadaye katika mji wa Bujumbura nchini Burundi. Tuko hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu, kitu ambacho kimeweza kutukusanyika siku ya leo. Kitu ambacho kimeweza kutukusanyisha siku ya leo ni kuja kuwapokea wageni wetu ambao tuliwasubiri kwa hamu kubwa, ambao walikuwa katika mji wa Saudi Arabia katika ibada ya Hija. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu wa Jamal Islam TV, tunakuombeni muweze kufuatilia matukio yetu leo mwanzo mpaka mwisho, mtaona namna gani tutakavyoweza kuwapokea wageni wetu. Maasalamu.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بآيات الوداع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بآيات الوداع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بآيات الوداع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بآيات الوداع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بآيات.
Naam, watazamaji wa Jamal Islam TV, nadhani kwamba yapo matokeo mengi ambayo mmeweza kuyashuhudia siku ya leo, namna gani wageni wetu walivyoweza kutua katika nchi yetu na namna gani tulivyoweza kuwa tumewasubiria kwa shangwe sana kama gisi mlivyoshuhudia kwenye video zetu. Hapa ambaye tuko naye karibu yetu ni kiongozi wa msafara huu wa hija ambaye ni shekhe wetu mpendwa Sheikh Jamal Saleh. Yako mengi ambayo shekhe wetu yalizungumzwa kuhusikana na harakati, kuona namna gani mlivyoanza kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Kila mmoja alikuwa akizitoa sifa na shukurani za dhati kwako wewe, kwa sababu mmefanya kitu kikubwa sana ambacho kilikuwa labda hakijawahi kutokea katika miaka iliyopita. Hili unalizungumziaje kuona kwamba leo umefikia mpaka watu wameona kwamba jambo hili ni likubwa zaidi kuliko muda uliopita huko nyuma?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru kwa karibu pia kuona tumetua nyumbani. Ni kweli kuna mengi maboresho ambayo ofisi imeyafanya mwaka huu, na ni matarajio yetu hija zinavyokwenda mbele Burundi itazidi kuboreka zaidi. Kubwa zaidi ni kwamba Burundi sasa hivi sawa na udogo wake, lakini ofisi imejitahidi Burundi kutambulika katika mamia ya nchi duniani, ikawa kifua mbele kwa kuyafanya mazuri ndani ya wizara ya hija. Kwa hiyo Burundi sasa hivi si nchi geni tena, mwenye hija ni maarufu kabisa, na haya yanatokana na juhudi za bodi nzima ya ofisi ambapo inavyojipanga kwa kazi zake.
Naam, swala la pili ni kwamba kutokana na mahujaji wetu tulivyoona kwamba kuna idadi kubwa ya watu ambao walipoteza maisha katika nchi ya Saudi Arabia, lakini hapa nyuma nyuma tulipata ripoti kwamba katika nchi yetu mpaka kile kipindi ambacho tulipata video kwamba wanaendelea salama, lakini hatujui mpaka sasa hivi kufikia leo mmefika Burundi kwamba labda mmerudia wote mkiwa mko salama, ima labda kuna tatizo lolote limetokea.
Ni kweli kulikuwepo changamoto ya jua kali na hivyo na tumshukuru Mwenyezi Mungu, kisha juhudi za nchi ile wanajitahidi kuzitumia sababu. Kwa hiyo alhamdulillah, kwa wastani mahujaji wetu kama walivyokwenda wamerudi wote wapo salama, wapo salama. Tulizifanya sababu za kuboresha ofisi kwenda na dakta ambaye alikuwa yuko karibu sana na watu wake. Kwa hiyo mambo yalikuwa kwa kweli ni mazuri.
Alhamdulillah, kwa kweli ni jambo la kufurahisha sana kuona kwamba mpaka sasa hivi kweli wamerejea wakiwa salama, kwa sababu ukizingatia mnamo mwaka jana kuna idadi ya kadhaa ya watu ambao walikuwa walipatwa kidogo na matatizo sawa na safari iliyokuwepo, lakini sawa na kile ambacho mmeweza kukitengeneza ili tusipate madhara kwa mahujaji wetu kilikuwa bora zaidi, na hili watu walilifurahia sana na wakawapongezeni sana. Wito gani ambao unautoa kwa watu ambao labda kesho wanatarajia na wao waje kuwa mahaji ima mahajati kwa muda ambao unaokuja?
Wito ambao ninautoa ni kwamba ofisi inarahisisha, na hilo lilianza mwaka jana, mwaka juzi, labda tunalitoa tu kama tangazo kwa wote, kuanza kujisajilisha mapema. Aha, unaona hija ni nguzo inahitaji mapesa, na ulimwengu mzima mapesa sasa hivi tatizo. Kwa hiyo ofisi milango iko wazi kuanzia dakika hii, mtu anajisajilisha ndogo ndogo, anakwenda na nani hivyo, inakuja kufikia hija tayari alikamilisha, lakini kutafuta mapesa kwa pamoja kidogo inaweza kumwea uzito. Huo ndio wito ambao tunautoa. Lakini pia hija hii mazuri ambayo ilikuwa nayo, tulikuwa na vijana wengi. Vijana bado wana nguvu na wamekuja kutoka sehemu mbalimbali duniani, Umarekani, Uswisi, Ubeleji, Uingereza na hivyo tulikuwa nao katika mahaji na mahajati, bado vijana wana nguvu. Hili ni jambo la kujivunia kwa kuwa wanajituma bado vijana. Licha ya mapesa, hija ni ibada inahitaji pia nguvu bado ziwe zipo. Unaona ladha ya ibada yako, kwa kuwa kila kitu na ukidiriki kwa wakati, afya inakuwa bado inakubali. Kwa hiyo ni wito wetu tunaita pia kwa vijana wasisubiri zile kauli za kusema mpaka wazee ndio wanatubu madhambi yao na hivyo. Hapana, mzee anafishwa, kijana anafishwa, na wote mbele ya Mungu wanaulizwa. Kwa hiyo vijana wajitume kama wamevyoonyesha mfano vijana wengine hivi. Ulikuwa ni mfano mzuri wa kuigwa kwa kweli.
Kwa kweli tusikuchosheni, naona kwamba mmechoka sana kiongozi wetu, hata kwa sauti tukisikia sio ile sauti ambayo tunaizoea katika siku za kawaida. Basi tukuacheni kwanza mwende mkajipumzishe, lakini insha Allah Mungu akituwezesha tutakuhitajieni tena kwa nyakati nyingine kwa kutupa faida kama hizi.
Inshallah tunakushukuruni pia na nyie kwa kujituma, kuja kuwalaki wazee wenu, ndugu zenu. Ni juhudi. Tunasema Mwenyezi Mungu aweke juhudi hizo kwenye mzani wa mema yenu pia.
Allahumma amin. Jazakumullah. Assalamu alaikum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Neno limoja tu la kusema kwa ajili ya kiongozi wako Sheikh Jamal, unasemaje?
Alhamdulillahi rabbil alamina. Kuhusu shehe wetu, kiongozi wetu Sheikh Jamali, Allah amlipe kila la kheri, kwa kuwa ni kiongozi mwenye ni mfano wa viongozi wote.
Amin.
Ni mfano kabisa.
Takbir, takbir rabbi. Huyu ni mmoja katika mahajati waliotoka katika mji mkuu wa Makka, anaonesha namna gani alivyoweza kufurahi na kuridhika kutokana na ibada yake. Allah mlipe kila la khairi. Hana mengi ya kuzungumza, lakini alizitoa shukurani zake za dhati kwa kiongozi ambaye asiyekuwa na mfano, ambaye ni Sheikh Jamal Saleh. Tuendelee kufuata matukio mengine inshallah. Nadhani mnashuhudia mengi sana ambayo yako hapa katika mji wetu wa Bujumbura siku ya leo. Ni shangwe kubwa sana na kwa Waislamu wetu ambao tunawaona huku nyuma ni kwamba Inaonyesha ni kiasi gani walivyokuwa na umoja katika. Huu ni mmoja pia katika mahujaji wetu ambao tulikuwa nao, nadhani tuliona kuanzia mwanzo katika msafara wa hija kutoka Bujumbura kuelekea mpaka Saudi Arabia, lakini vile vile leo tumekuwa naye katika hali ya kumpokea mgeni wetu ambaye alitoka huko. Hatutokuwa na mengi, kwanza tumpongeze na kuweza kumwambia kwamba unakaribishwa sana katika nchi yako hii ya Burundi. Karibu sana Sheikh.
Ndiyo, asante sana.
Tuna machache kidogo ya kukuuliza, japokuwa najua mmechoka sana na hali ya hewa kutoka kwenye safari hiyo ya kutoka Saudi Arabia mpaka kufikia hapa.
Naam, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Kwa kweli wallahi safari ilikuwa ni nzuri, bila kusema uongo. Naam.
Kuna moja katika tulitazama kwamba hija ya mwaka huu ilikuwa tofauti sana na hija ambayo iliyopita mwaka uliokwisha. Sawa na usimamizi wa viongozi wa hija, una kipi cha kuambia?
Ni kwamba mimi mwaka jana sikuweko, lakini mwaka huyu nilikuweko. Ni kwamba hija mwaka huyu ilionekana ya kwamba ni nyepesi kidogo, kwa sababu wengi tuna uzoefu, tumeishi nje. Palikuwa ambao wengi tumetoka Marekani kama watu 10 na walikuwa watu ambao wametoka Europe, watu wasiokuwa chini ya watu 10. Palikuwa waliotoka Australia, palikuwa waliotoka Canada, Colombia, wote hao walikuweko. Kwa hiyo wengi tulikuwa na uzoefu wa kusafiri, wengi tulikuwa toka nje. Kwa hiyo zile kazi ambazo viongozi wangefanya wakati mwingine tulikuwa tunazifanya sisi kama kuwasaidia, kwa kuwa kweli ni kazi nzito, hatukwambii mtu.
Kwa kweli tusiwachoshi sana, kwa sababu na imani kwamba mmechoka na safari, lakini pia tukiwatakieni tena kuwakaribisha katika nchi yenu, mjisikie huru tena, na kama mlivyoona watu waliwapokea kwa shangwe sana. Mnawaambia vipi watu ambao wameweza kuwapokea siku ya leo?
Kwanza tuwashukuru sana wote ambao waliotupokea, tuseme ya kwamba Mwenyezi Mungu awalipe mengi, na wale wote ambao kidogo hawajapata bahati ya kwenda hija watie tu nia, innamal a'malu binniyati, watie nia alafu mengine wamwachie Mwenyezi Mungu. Mimi nilikuwa na uwezo wa kwenda hija kwa miaka mingi sana, maadamu pakuwa nia sikuweza kwenda hija. Pesa ninazo, lakini nia, wakati hakuna. Alafu pia nitoe wito kwa wenzangu ambao tuko umri sawa, pia vijana, tumezoea kwamba hija ni ya watu wakubwa, watu wazima, mtu akishataka kufa ndio aende hija. Pana, tumia fursa hii, bado ungaliki hai, bado ungaliki na nguvu. Kwa hiyo kijana anaweza kufanya mambo mengi makubwa mazuri kiasi ya kwamba unapokuwa kwenye umri wa uzee usiwezi kuyafanya. Tusingoje tuzeeke ndio twende hija. Jamani, kama nia ziko tutie nia, na inshallah kwenye huyu ujana wetu tuende hija mwaka kesho, tuone vijana ndio wawe wengi kushinda wazee inshallah.
Inshallah, jazakumullahu khair, tusiwachoshi.
Naam.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran.
Jamal Islam TV kama kawaida tumempata haji mwingine ambaye alihudhuria katika masuala mazima ya hija. Naam, shekhe wetu Shekhe Ismaili, vipi hija ambayo uliona mwaka huyu na mwaka uliopita, umeona namna gani katika mpangilio na jinsi mambo yalivyokwenda katika ibada tukufu ya mwaka huu?
Alhamdulillah bihi nasta'in, amma ba'd. Kwa kweli hija huu mwaka imeboreshwa zaidi zaidi ya mwaka jana biidhnillahi jalla waala, kuanzia katika mipangilio katika nchi ya Saudia, hata mipangilio ya wale ambao wanakao andaa hija, mpangilio ya hija yote katika nchi yetu ya Burundi, mipangilio kwa tofauti biidhnillahi jalla, tofauti na mwaka jana biidhnillahi jalla waala. Mfano mwaka huyu tumetoka Madina moja kwa moja tunakuja katika nchi ya Ethiopia. Mwaka jana ilikuwa hivyo, ilikuwa kutoka Madina wanakwenda kwanza Jidda masaa 4 5, afu baada ya Jidda ndio wanakuja Ethiopia. Alhamdulillah, mpangilio ilikuwa ni mizuri zaidi ya mwaka jana.
Naam, vipi kunako masuala mazima huko katika mji mtukufu wa Maka? Vipi uliona maisha ya kule katika utaratibu wa hija, na ni imani kwamba kuna vingi ambavyo ulivyoviona pindi mlipokuwa mnafanya harakati za hija. Ni zipi changamoto ambazo zinaweza kuwa ziliwafikia kipindi cha ibada hiyo?
Kwa kweli miongoni mwa mambo ambayo nimeyashuhudia mwenyewe na ninatoa nasaha kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amewapa uwezo kwenda hija ambapo ungaliki na nguvu, kwa sababu hija yote, utaratibu wa hija yote ni nguvu. Subhanal Malik. Baada ya uwezo inahitaji uwe na nguvu ili uweze kutekeleza ibada ya hija kama jinsi inavyotakiwa biidhnillahi jalla wa ala. Na nasihi wote ambao wana uwezo waweze kwenda hija wangaliki na nguvu biidhnillahi jalla wa ala.
Naam Shekhe, tunashukuru sana kwa haya machache ambayo tufahamisha. Inshallah Mungu akujaze kila la kheri na kuitikie ibada yako ya hija.
Allahumma amin. Allahumma amin. Tunashukuru na sisi.
Bado tunaendelea katika ndani ya Jamal Islam TV kama kawaida, mmemwona shekhe wetu Sheikh Ismaili.
Jazakallah khair. Tunashukuru sana. Tunashukuru.
Kwa hivyo inshallah tuko pamoja naye na bado tunatafuta mahaji wengine, tukiwapata inshallah tutazidi kuwajuza mara.
Licha ya ukame wa kukosekana kwa mafuta, lakini magari ni mengi na Waislamu pia tumeona ni wengi, kitu ambacho kimeweka watu sintofahamu. Kwa nini hawa watu? Ni mvuto gani ambao pengine umetengeneza mpaka wingi wa watu hawa?
Burundi kama Burundi ilithamini safari hii, ikiwa ni taifa, ikiwa ni jamii ya Kiislamu. Msafara huyu serikali ya Burundi ilisimama kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Mambo ya Nje ya Saudia. Manake ni msafara wa kitaifa. Kwa hivyo kama ni msafara wa kitaifa, taifa lazima bila tatizo lisimame kuwapokea wageni wa taifa hili.
Limalize hili hapa ili niwape wengine nafasi ya kuweza kusema. Hawezi kwamba Waislamu wana nguvu, Waislamu wana umoja, Waislamu wanaonesha mahaba na mapenzi yao. Lakini watu wanasema, Abdi, una uwezo, unajulikana, sauti yako inaenda mbali. Lini tutapata hiyo hospitali ya Kiislamu? Kwa sababu kama hawa Waislamu wameonesha uitikio wao mkubwa licha kwa kukosekana kwa mafuta, licha kwa ugumu wote, lakini bado wanaonesha kwamba wako tayari kukusapotini, wako tayari pia kuthaminisha jambo ambalo nyinyi mnaweza mkalifanya. Lakini maswali bado katika vichwa vya Waislamu, lini tutapata hospitali ya Kiislamu? Je, Abdi John na Sheikh Jamal Swaleh pamoja na baraza lizima la maimamu wanashindwa kupaza sauti yao kwa Waislamu kwamba tumeianza hospitali ya Kiislamu ili Waislamu kwa namna leo walivyoitikia waweze pia kuitikia katika masuala hayo ya hospitali?
Safari ni safari, na haiwezi kuwa safari inayoanza leo na ikufikishe leo. Itakuwa sio safari, itakuwa ni maziara. Hospitali ni safari, na bila shaka kama fikra hiyo ikiwa ni safari, bila shaka tutafika, kwa kuwa ishara zipo. Ni changamoto tu ambalo likisapotiwa na vijana na umma, ni kidogo tu kupata hospitali hiyo. Isiwi ndoto, itakuwa ukweli insha Allah.
Mimi nimemaliza hapa. Mungu aendelee pia kutubarikia. Hii ni Al-Huda TV Burundi.
Naam, shekhe wetu, tuna swali moja ambalo tungependa kujua tena lingine kama faida, kwa sababu moja katika changamoto ambazo tumezipata ima mambo ambayo tuliweza kuyasikiliza kwa watu ambao wanatutazama, waliweza kuzungumza kwamba tunatamani kwamba na sisi kesho tuweze kuwa kama mahujaji wetu ambao waliweza kudiriki katika mwaka huu.
Asanteni sana, asanteni.
Ni wito gani ambao unautoa kwa watu ambao labda wanatutazama na labda kesho wanatamani kuja na wao wajiunge kuwa na nyinyi katika hali hii ya msafara wa hija?
Usisiti kutunga fikra yako. Kila unaposita ukaidharau fikra yako, huwezi kufika. Lakini unapokaa chini ukasema fikra yangu ni ya kwenda hija, basi kokota tu $10 iweke sehemu. Kila wakati usiipuuzi noti, utashtuka siku moja imekuwa 100 mpaka 1000. Ni hivyo ndivyo tumesomeshwa na nchi zingine, wanawekeza hija zao hata kwa miaka 5 mpaka 10, inafikia siku moja anakwenda Maka. Lakini ukikaa unasita kuwa haiwezekani, bila shaka kama hujaribu huwezi kufika. Kumbe ni nia, kisha kujaribu na kumtumainia Mungu. Hata hawa wanaokwenda hawakufikiria kama watakwenda. Kumbe tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndugu zetu wote Waislamu kudiriki hija.
Tunakushukuruni sana, lakini pia Mungu akuwekeni wepesi katika kila hatua, lakini pia tunakukaribisheni katika nchi yetu ya Burundi tena kwa mara nyingine kama mlivyokuja kwa usalama, basi akuendelezeni kuwapa afya iliyokuwa njema mpaka mwisho wa hatima inshallah.
Asanteni sana watangazaji.
Naam, ndugu watazamaji, hapa ndio mwisho wa kipindi chetu hiki cha kuwapokea mahujaji siku takatifu ya leo ya Yaumul Jumaa. Kama mlivyoona mahajati na mahaji wameingia siku hii ya leo kunako mida ya saa 7 ya mchana baada ya salatu Jumaa. Kwa hivyo inshallah, kwa wale ambao hawakubarikiwa kwenda kuidiriki ibada tukufu ya Maka, inshallah Mwenyezi Mungu akujalieni na nyinyi muweze kujipanga, muweze kuhudhuria. Na kutakieni kila la kheri na baraka. Shukrani za dhati. Msikose kufuatilia vipindi vyetu katika Jamal Islam.
Jamal Islam TV ilo bora.
Jamal Islam TV.